Hongera sana kwa Kelvin Kiptum akiwa binadamu wa kwanza kukimbia kwa saa 2 na sekunde 35. Tukiachana na hayo ni kwamba wiki moja baada ya serikali ya Rais William Ruto kutangaza vita vikali dhidi ya ufisadi katika idara ya polisi na vitengo vingine nchini, maafisa wanne wa trafiki wamefumaniwa na pesa taslim katika barabara ya Matuu kuelekea Garissa, kaunti ya Machakos. Operesheni iliyowanasa wanne hao ilifanyika baada ya lalama kutoka kwa waendesha magari. Ode Francis anaarifu namna maafisa wa EACC waliwanasa maafisa hao na shilingi 12,000 walizokusanya chini ya saa moja tu, wakirekodiwa na kamera za siri.
Baada ya umma na waendesha magari katika barabara ya Matuu kuelekea Garissa kulalamikia utovu wa nidhamu na askari wa trafiki kituo cha Matuu, operesheni ya kuwanasa ilifanywa na kupelekea kukamatwa kupitia kamera wakichukua hongo katika magari ya kibinafsi na yale ya uchukuzi. Katika barabara hii tulithibitisha kuwa kweli askari wote hapa walikuwa kazini, sio kufanyia kazi mwananchi wa Kenya, ila kujinufaisha wao na wale katika ngazi za juu. Na baada ya saa moja makachero wa EACC wakafika na kuwakamata askari hawa.
Huyo rider ako wapi? Ametoroka. Rider unajua wakati umekuja alikuwa pale kwa pikipiki. Wewe unataka nini? Toka nani? Unataka nini? Toka huko, toka huko. Si unaona chupa eh.
Weka hapa.
Chukua hiyo simu. Chukua ile simu.
Unaona hapa? Unaona hapa?
Leta hiyo simu madam unaongea.
Inspekta Deborah Ngila ndiye naibu kamanda kituo cha polisi cha Matuu. Alikamatwa pamoja na Sajenti Christine Chebon, Robert Kabiru pamoja na Rosemary Nyokabi.
Eh,
Umefanyia huyu sasa?
Bado bado. Hebu unaamka kwenda wapi?
simama vizuri. Kaa hapo bwana. Huwa na pesa sio makosa.
Hapa walikuwa wamekusanya shilingi 12,000 chini ya saa moja tu. Tulifanya hesabu kubaini jumla ya pesa wanazokusanya barabarani baada ya kugundua kima walichopata. Iwapo askari atapewa hongo ya shilingi 200 kwa kila gari analolisimamisha. Eneo hili askari wanachukua hongo masaa 24 kila siku. Kwa sasa tuchukue magari 200 alolishwa hongo na askari mmoja. Kwa siku anakusanya shilingi 40,000. Kwa wiki ni kumaanisha askari mmoja hula hongo ya shilingi 200,000 na hivyo kwa mwezi hujinufaisha na shilingi 400,000. Hii ni kumaanisha kwa mwezi mmoja maafisa hawa wane huvuna milioni 3.2 kwa kula hongo ya shilingi 200 kwa kila gari wanalolisimamisha. Kwa mwaka mmoja afisa hawa wane hujilimbikizia shilingi milioni 19.2 pasi na kushika mishahara yao. Maafisa hao walikamatwa na kupelekwa katika afisi za EACC na baadaye kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kilimani wakisubiri kufikishwa mahakamani hapo kesho.
Corruption has to stop. We have to fight corruption in our service, and we have to help government to eliminate this corruption in our society.
Kule Kisumu naye inspekta wa polisi kitengo cha DCI kwa jina Joash Rotich Kosiese amekamatwa pia kwa madai ya kuitisha hongo ya nusu milioni ili kuondoa mashtaka ya mshukiwa mmoja katika kituo cha polisi cha Luanda, kaunti ya Vihiga, na kukabidhiwa shilingi 200,000. Mkurugenzi mkuu tume ya kupambana na ufisadi EACC Twalib Mbarak amesisitiza kutoa notisi kwa wakuu wa polisi kuhakikisha wanadumisha nidhamu kikosini, huku akisema kuwa ufisadi mdogo na ufisadi mkubwa ni ufisadi.
I don't think traffic corruption is a petty corruption because it has a lot of effects. That money that he pays the traffic policeman, it adds a shilling to the cost of a kilogram of meat you are buying here in Nairobi or wherever. So the ripple effects of that corruption is so big. If it can be quantified, it will be too much. So nobody should tell you hii ni corruption ndogo.
Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Na ni huzuni kubwa kwa Mkenya aliyeandikwa kazi kumhudumia.